Migiro,
Afrika nchini Marekani. Lakini
Naam, inatosha bila shaka tumsikize Asha Rose Migiro.
karibu.
Asante. CCM oye!
Oye, una dakika 15 za kujieleza. Utaulizwa maswali matatu kama yapo, kama hakuna basi karibu.
Asante. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ndugu makamu mwenyeviti Dr. Shein na ndugu Philip Mangula, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wetu, marais wastaafu na mawaziri wakuu, Heshimiwa Mama Maria Nyerere, mama wa taifa, waheshimiwa mama zetu wote mliojaliwa kuwa nasi jioni ya leo, waasisi wa Chama cha Mapinduzi, wana CCM wenzangu. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kujitambulisha. Mimi ndiyo Asha Rose Mtengeti Migiro. Mimi ni mzaliwa wa Songea, mkoa wa Ruvuma. Nina elimu ya chuo kikuu. Baada ya kupata malezi na makuzi mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nimefanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama, toka balozi wa shina hadi hivi sasa ni katibu wa Secretariat, idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Kwa upande wa kazi za kitaaluma, nimefanya kazi chuo kikuu kwa miaka kadhaa, na vile vile nilipata heshima ya pekee kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano katika ngazi ya uwaziri, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Wizara ya Mambo ya Nje na hivi sasa Wizara ya Katiba na Sheria. Baada ya kupikwa vizuri hapa Tanzania, elimu yangu nimeipatia hapa Tanzania na ni muda mfupi tu nilienda kusoma nje kwa ajili ya shahada ya uzamivu. Nimepata fursa kufanya kazi mbalimbali za kimataifa, lakini kazi ya mwisho niliyoifanya ya kimataifa ambayo ilikuwa ni ya muda wa miaka 5.5 ni pale Tanzania ilipopata fursa ya kumtoa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kipindi changu cha miaka 5.5 nilirejea hapa nyumbani na nimeendelea kufanya kazi ndani ya chama na ndani ya serikali. Ninaomba nafasi hii ya kulitumikia taifa letu kama njia nzuri ya kurejesha yale ambayo niliyapata kutokana na malezi na makuzi hapa nchini na hasa kupitia Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwa nilikuwa TANU Youth League na hatimaye mwaka 1977 nilipojiunga na Chama cha Mapinduzi baada ya kuunganika kwa vyama vyetu viwili, Afro Shirazi Party na TANU wakati ule. Ninazingatia sana wasia wa Mwalimu Nyerere aliposema kwamba vijana wetu wa kike na wa kiume ambao wanapata fursa adhimu ya kupata elimu, basi wao wanakuwa kama mtu aliyetoka kwenye kijiji chenye njaa akapewa chakula kidogo kilichopo ili aende alete chakula kingi zaidi. Mtu kama huyo akinufaika, amepata elimu, asiporejesha ujuzi ule na huduma yake, anakuwa msaliti. Wasia huu umekuwa ukiniongoza wakati wote, na nimeona kwamba baada ya kuwa nimepata uzoefu huu nilioupata, basi nami niombe nafasi hii ili kwa kushirikiana na Watanzania wenzangu tuweze kuliendeleza taifa letu mbele. Endapo nitapata fursa hii, nitatilia maanani, nitawapa uzito mkubwa baadhi ya mambo makubwa sana ya taifa letu. Kwanza, nitasimamia umoja wa taifa letu, nitasimamia kuendelea kudumu kwa muungano kati ya Zanzibar na bara kwa kutumia mfumo uliopo wa serikali mbili. Nitatumia nguvu zangu zote kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kwa kuzingatia kwamba nchi yetu inajiandaa kupata katiba mpya, nitajitahidi kwa kushirikiana na Watanzania wenzangu na viongozi wengine kuhakikisha tunapata katiba imara. Lakini vile vile nitaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, Wana CCM wenzangu, sitakuwa na mengi usiku huu, bali ni kukuombeni kwa heshima na taadhima mnipe ridhaa yenu ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Kwa heshima na taadhima, naomba tena mnipe ridhaa kwa kunipa kura usiku huu ili niweze kusonga mbele. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!